Na kwani hii serikali wewe ulimpigia kura? Wewe mwenyewe kuna Jaluo alipigia kura. Jaluo anatumianga tu akili yake. Ananyoa Jordan na aache ndevu. Alipigia Ruto kura.
Tena fanya nini?
Ananyoa Jordan na ameacha ndevu. Alipigia Ruto kura. Huyu Jaluo alipigia Ruto kura. Wale Jaluo wote wanazipigia Ruto kura, lakini ule Jaluo ananyoa Jordan anaacha ndevu, hawezi pigia Ruto kura. To make it worse, ako na macho ine. Hawezi pigia Ruto kura. Hawezi. Na anavaa jezi ya Gor Mahia. Hawezi ndugu yangu. Hawezi.
Kwa hivyo Orengo
Leo hii wamedandia hiyo serikali, wanaongea mbaya. Sijui kuna agreement Jaluo alimake na Ruto, hati tukipinga wale wamepinga wapigwe. Tunataka nijue kuna mahali Ruto alikuja Luoland wakasema agreement, wakakaa chini wakasema so long as ukipinga Ruto unapigwa ama unafanyiwa impeachment. Nataka kumwambia watu wa Siaya na hao ma MCA wote wajaribu, ndiye watajua Orengo si governor wa Siaya peke yake, watajua Orengo ni governor ya Luoland.
kuimpeach.
Luoland imebeba Siaya, Kisumu, Migori na Homa Bay. Wajaribu. Hata sisi tuko na mzigo kubwa chila yako, lakini hiyo ni mzigo yetu, hatumtaki kumimpeach. Tunataka tu huyu mzigo akue tu, tukue tu na yeye hapo. Ikifika 2027 huyu mzigo aende nyumbani. Unaona? Sasa kama sisi ndio tumevumilia Ochillo, Ochillo hata kuna kitu amesafanya. Orengo at least alijengea watu stadium. Hata kama watu wasiende wanachunga mang'ombe kwa hiyo stadium. Kwani Orengo ajenge stadium ndio alete players wacheze hapo? Wanachunga ng'ombe kwa stadium. Sasa hata ila wanakuja hati Orengo amepinga Ruto, hati wanataka kumfanyia impeach. Wanajua wanadili na nani? Kusema tu kweli. Unaona wale wa Luoland, kusema tu kweli. Ile kichwa ya Orengo moja tu hivi, unaweza compare na kichwa ya Wajaluo ngapi? Hiyo kichwa ya Orengo hiyo moja, unaweza compare na kichwa ya Wajaluo ngapi? Kuna Luoland lawyer unaweza compare na James Orengo?
Orengo kuna kichwa sana kabisa.
Wacha tu. Luoland tumesoma. Wa professor wako hapo au manini walimu wa bishop kama Uor Ezekiel, professor wako naye wengi, ma lawyers wako wengi, daktari akina Otiende Amollo.
Otiende Amolo ako pale.
Lakini leta kitabu sasa wakae pale. Wakiona tu James Orengo ataingia tu hivi, watatoroka hiyo mtihani wakimbie kabisa.
Ako na knowledge, past knowledge.
Nikuulize swali. The late Jaramogi Oginga Odinga alikuwa fala akachukua Orengo kwa kama lawyer yake? Alikuwa fala. Kajwang' alikuwa fala kuchukua James Orengo kwapo? Huyo Raila Amolo Odinga alikuwa fala kuweka Orengo kama lawyer yake mkubwa? Masaa ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Vile waliona tu Orengo akiingia hivi, hata Rigathi Gachagua alisema enough, sasa ameona anaenda nyumbani. Na Orengo hakuongea. Prime Minister ya Kenya 2007 Raila alikuwa Prime Minister because of James Orengo. Kwani nani? Uliona Tandi? Uliona Gladys Wanga? Uliona Ochilo Ayacko? Uliona Pondo Kaluma? Uliona Joe? Hawakuwa.
Ilikuwa Orengo tu peke yake.
Dholuo wacho ni ngoro. Waoga wote walijificha. Orengo peke yake ndiye akabaki naye. Juu Ruto alikuwa anasukuma moto na anajificha. Ikifika masaa ya akili, Orengo ndiye anaitwa. Kama ya thorax, Ruto anakuja. Ya akili, Orengo. Masaa Kofi Annan alikuja pale. Nani kuandika zile makaratasi? Nani aliandika akamwambia Raila Amolo Odinga sign hapa?
So Ruto na thorax ako sawa.
Ruto na thorax ako sawa, akili Orengo ndiye anaitwa.
Hey.
Masaa sasa Karua alikuwa amesimama hapa karibu na Kibaki.
Orengo
Orengo alisimama hapa karibu na Raila Amolo Odinga. Mpaka Raila Amolo Odinga akakuwa prime minister. Bwana, mahali mtu amefanya kazi, wacha tumtolee kofia. Orengo alifanya kazi. Orengo alimwambia Raila Amolo Odinga, hii BBI hakuna mahali unaenda naye. Watu wa Jaluo wakaona Orengo amepinga, Orengo akakuja akanyamaza. Ilienda wapi? Iligonga wall. Ukweli ama si ukweli?
kweli.
Sitaki kulazimisha juu najua wewe pia unamchukia.
Kweli kweli kweli. Au
Hapa ni ukweli tu.
mimi si
Orengo alimwambia Raila, hii BBI hakuna mahali inaenda. Iligonga wall ama kugonga wall?
wanga huwa tu tena.
Iligonga wall. Hii kuna nullify election. Nani alikuwa lawyer kubwa ya Raila Amolo Odinga? Orengo. Orengo alifanya case mpaka nani? Maraga akasema Useme tu kweli, Orengo hapa umeniweka kwa box, wacha turudie election. Bila Orengo hata kuna kesi watu wangewina.
Na Orengo na Martha Karua compare in terms of
In terms of law, hata Karua anaogopa James Orengo. Bwana mde, hakuna lawyer tutapata tena Luoland kama James Orengo. Wewe ukiangalia ule mzaa ukimwangalia akikaa tu chini, Orengo aliongea kitu moja. Kumbuka hata the late George, former security of Raila Amolo Odinga, nani alimsaidia kisekwa? James Orengo. Hata kama Orengo hapendi development sana, hiyo tunajua. Mbona walimpigia kura kama pendi development? Sa leo hii watu wa Siaya wanataka development leo hii. Ah, nikuulize swali ndugu yangu. Watu wa Siaya wameona sasa ndio wanataka development. Ah, nikuulize swali. Sasa hivi watu wa Siaya ndio wanataka development.
Umeumana. Umeumana sana.
Kimeumana juu Orengo amesema Ruto hataki Ruto. Watu wa Siaya wakijaribu kuimpeach Orengo, wanarudi Uganda. Si mchezo. Hapa tubembelezi mtu. Hatubembelezi mtu. Najua wataongea mbaya kwa hii clip. Tuko na nyinyi. Na huyo MCA atapeleka huyo mzuri, hata kaa kwa nyumba yake. Ajaribu. Bwana Orengo si Kawira alitolewa. Orengo si Gachagua. Kutoka 1963 hadi 2025, Jaluo gani ameshafanywa impeachment? Orengo ndiye afanyiwe. Kwani mama ya Orengo alikuja na mama ya Orengo? Orengo hakukuja na mama yake. Orengo ni Jaluo kutoka Ugenya. Wajaribu. Hawa watu wa Lego wanaleta hiyo Atandi. Hiyo macho hii wewe kula serikali ya Ruto pole pole. Ukishapanda umejua Atandi ananyoa Jordan anaacha ndevu. Fikiria ndugu yangu.
Unaona pale.
Niliona kwa pale amesema hata Orengo alizaliwa kwa puso. Unaona hiyo mdomo yake sasa anapanua pale, anapanua panu panu hapo kwa parliament. Bila Orengo hakuwa anapanua hiyo mdomo. Orengo alipelekwa mpaka Orengo alikimbia mpaka akaenda mpaka huko nini? Mpaka huko TZ. Juu ya hii freedom sasa tunaongea hivi. Orengo ananga tu maneno mingi. Unaona? Lakini Atandi cannot address James Orengo bwana. Who is Atandi? Who is Atandi? Walter, who is Atandi? Who is Atandi? Huyo walienda waka Atandi achievement yako naye ni kung'oa Rigathi Gachagua peke yake. Hiyo ndio achievement yake. Atandi na kina Junet au ni feathers. Others.
Unaona pale Matiang'i
Matiang'i yako sawa. Hata I don't want to talk about Matiang'i leo. Ruto umejua sasa ameanza kuara. Ameanza kuara live.
alisema amejipanga 2027.
We tulia, sisi Matiang'i tutakupigia kura. Bwana, hata kama ni Matiang'i, hata kama ni Kalonzo, hatutaki pesa yake. Hatutaki pesa ya hata tengeneze mambo ya nini? Ati sera zake hatutaki. Sera ni Ruto must go peke yake. Hiyo ndio kitu tunataka. Hatutaki sera ati ukiingia ati watoto watasoma bure, tumezoea hizo uongo. Ati hawa mama nini hatutaki, ati atachange corruption, hizo ni uongo. Kitu achievement iko ni kupeleka tu nyumbani. Matiang'i kama amekubali kuwekwa ndani, simama. Kama umekubali kuteswa, simama. Kama wewe ni muoga hautafanya hivyo, ndugu yangu usisimame.
Si Raila alisema 2027 kuna pia anaweza simama.
Nani? Raila, tulia bwana. Hatutaki kulia tena. Tumelia mpaka tukachoka naye.
Anaweza toa msee from ODM pale.
Mzee gani? Kwani mtu wa ODM anasimama? Ni nani? Atandi. Ndugu yangu bwana, hii si Kenya ya kitambo. Huu una deal na sisi.
ODM hawezi pata msee wa kusimama.
Nani? Wachukue namba 4. Sasa bado wana candidate. Wana kabisa.
Ah, ODM ana candidate kabisa.
Wana nani? Raila Amolo Odinga aendi kusimama ni nani? Wacha kuuliza hizo ni silly questions bwana.
Ah, but kule kuna candidates pale.
Nauliza nani? Taja, wewe ni mtu, mimi si mtu wa ODM, taja.
Wewe si ODM umechange.
Kabisa nilitoka kitambo.
Wewe ni
Mimi ni wa Babu Owino.
Ah, okay.
Nasema ya mwisho. Naambia watu wa Siaya. Development hujakataa. Orengo, bwana ukiangalia Orengo na Ruto. Bwana imejua hata sometimes tuna fail ku understand vitu zingine. Orengo anaweza take time yake kusupport Ruto. Umejua mara ya kwanza Orengo kuingia kwa parliament aliingia mwaka gani? Ni kama si 82, ni 84. Hiyo ni James Orengo. Mungu amemjalia ameona mpaka siku ya leo. Kama Orengo anaenda nyumbani, Oburu anaenda nyumbani. Sikudanganyi. Oburu alikuwa MP 1994. Hakuna hata classroom moja hajajenga. Imeandikwa founder by Oburu Odinga, hakuna. Orengo at least amejenga stadium. Wanaona. Jaluo sisi tatunanga sante. Hatunanga sante. Wewe unakika Ile masaa ya kesi ya Raila, Orengo angesema yeye hataki kuenda kwa hiyo kesi. Wajaluo wangesema nini?
Alright.
Respect James Orengo. Hao ndio watu tumebaki naye wazee kwa politics. Orengo, wewe pia nakupea warning ndugu yangu. Wewe pia fanya development. Raia walikupigia kura waone ufanye development. Fanya development. Nunua hata vitu zingine bwana, ulete hapo. Raia wa vijana wapate kazi. Siaya pia iko nyuma. Watu wa Siaya hawajui kupiga kura. Hao watu wa Siaya, ukisikia watu wa Siaya hati suit, wanawekanga suit yote. Sababu gani Migori imeshinda Siaya? Siaya pia iko nyuma. Siaya pia iko na boost tu kama hii kitu. Siaya umejua ndi mahali nini?
Ile roundabout.
Nyang'ao roundabout ni kama thermos ya mtu anauza chai ya Mkongo. Roundabout yao ni mbaya. Orengo, tengeneza roundabout ndugu yangu. Utengeneze jina yako. Mimi nimekupea respect. We ni lawyer mkubwa Luoland hata East and Central Africa. Tunakutolea kofia but tengeneza vitu zingine watu wa Siaya pia wanaweza kufanya nini? Watu wa Siaya pia wajui kupiga kura. Hata si watu wa Siaya peke yake. Sisi Wajaka tujui kupiga kura. Ruto, mimi hata kama wanasema nini, najua wako hapa area wanakasirika zaidi nikisema Ruto anaenda nyumbani na hao watu wote. Umejua sisi pia tumezoea kupiga mahali watu na fail. Kusema tu kweli. Sisi hatunanga numbers, Walter. But what I know, Mungu anajua na kama 2027 tupigie babu kura ya governor Nairobi. Sawa.
Thank you. Nashukuru guys, thank you so much checking out. Tumekuwa na Kennedy Songa Songa kidogo na tumekuwa na Mtembei.